Budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa katika vikao vilivyokuwa bora kama hivi. Vikao vya Qur'an ni majlisi zilizokuwa na sharaf na utukufu wa aina yake. Ni vikao vyenye utukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunazungukwa na malaika, rehma ya Allah inatushukia. Kwa nini tumekusanyika hapa? Bila shaka kilichotukusanya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa fadlu kalamillahi ala sairil kalami ka fadlillahi ala khalqihi, na utukufu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama yatalinganishwa na maneno mengine ni kama utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilinganishwa na utukufu wa viumbe vyake. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtukufu sana, viumbe wake ni dhalili, hivyo maneno yake ni mabora sana. Ninachokusudia katika nasaha yangu ni nini? Nataka kusema kwamba tunatakiwa kujitahidi kutia ihtimam, yani kutilia umuhimu jambo hili ambalo limetuweka hapa, kujifunza dini yetu. Jambo la kujifunza dini yetu, kilichozoeleka katika maeneo yetu ni kwamba jambo hilo ni la watoto. Mambo ya kujifunza Qur'ani ni mambo ya watoto, hayo si mambo ya sisi watu wazima. Na mtu anayejishughulisha na hilo anaonekana anajishughulisha na mambo ya kitoto, lakini ufahamu huu sio ufahamu wa sawa sawa. Jambo la dini sio jambo la watoto. Jambo la dini ni jambo la jamii yote. Tunatakiwa sote kujifunza dini yetu, kwa sababu hicho ndicho kilichotufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuumba na kutuleta ulimwenguni. Lakini cha kusikitisha, watoto wanapokuwa hawana kazi, hawana wanachokifahamu, wanajishughulisha na madrasa. Basi wanapokuwa kidogo wakapevuka, hapo habari ya madrasa inaisha, kwa sababu hakuna umuhimu tena kujifunza dini, ilhali ashakuwa mtu mzima. Lakini hivi siyo sawa sawa. Dini yetu tunatakiwa tujifunze tukiwa watoto wadogo, tukiwa watu wazima, tutakapokuwa wazee, na mwisho wa kujifunza dini yetu ni siku ile tutakapoondoka katika ulimwengu huu. Je, kuna umuhimu gani kwani kujifunza dini yetu? Kuna umuhimu gani wa kujitahidi kuitekeleza dini yetu? Kuna umuhimu gani wa kuifahamu dini yetu? Hivyo unafahamu kwamba binadamu yeyote aliyekosa kuifahamu dini yake, asiyekuwa na ufahamu wa dini yake, maana yake hatoweza kuitekeleza, na asipoitekeleza dini yake ataishi katika ulimwengu huu kama sio binadamu. Sitaki kusema kama mnyama, lakini nataka kusema kama binadamu, kwa sababu nikisema hivyo wengi hatutopenda. Lakini mtu yeyote ambaye hatakuwa na maisha ya dini, haijui dini yake, hatoweza kuishi maisha ya sawa sawa. Vijana wataharibika, na kuharibika kwa watoto ndi kuharibika kwa vijana, kuharibika kwa vijana ni kuharibika kwa wazee, maana yake. Kwa sababu yatarajiwa nini kwa kijana ambaye hana akili timamu, kijana ambaye atakuwa hawaheshimu wazee, kijana ambaye atakuwa hana hikma na busara na adabu katika jamii? Yatarajiwa kijana huyo atakapozeeka atakuwa ni mwenye busara na hekima atakayewapa nasaha vijana wengine? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ili vijana waandaliwe waweze kuwa katika hali nzuri, tuweze kuwa na taifa bora, iweze kutawala amani, iweze kuwepo heshima, adabu, hekima, busara katika jamii, ni lazima dini yetu iwe kipaumbele. Nina mengi ya kuzungumza, lakini bila shaka wakati tuliokuwa nao ni mchache. Chukua hii, itakutosheleza. Tutenge muda wetu tujifunze dini yetu, na sio hapa tu, bali ifike hatua tutilie umuhimu jambo hili, hata kwa kuwachangia baadhi ya vijana tunaoamini katika jamii yetu, 5, 10, 20, tuwaondoshe katika maeneo haya, waende wakajifunze dini yao, kisha waje watufundishe na sisi. Watakapokuja, niwe nina ndevu ndefu kiasi hiki, ni nyeupe au nyeusi, nitakaa chini ya kijana yule aliyeenda kujifunza dini yake huko, ili na mimi nijifunze. Tunatakiwa kuazimia hivyo. Vijana hao watakaoondoka kwenda kuisoma dini yao mbali, wakija wakikaa kwa ajili ya kutufundisha, tutakaa chini, tutajifunza na kuwaheshimu wao wakiwa kama walimu wetu.
Na tutaheshimu kile walichokuwa nacho, hatuwaheshimu wao kama wao, tunaheshimu kile walichokuja nacho. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana mimman idha u'tiya shakara wa idha ibtuliya sabara wa idha adhnaba astaghfara. Assalamu alaykum wa rahmatullah.